Fight ilikuwa ngumu, lakini ushindi umekuwa mikononi mwako. Tuwape sasa siri ya ushindi huu na fight ilikuwa ngumu kwa namna gani?
Bwana, kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia ningependa kuishukuru timu yangu nzima ya Mafia Boxing Promotion, pia ningependa kuwashukuru Cash Food Cashers kwa kunithamini, pia ningependa kuwashukuru wanangu wote walionisapoti na watu wote wapenzi wote wa mchezo wa ngumi ya Tanzania. Fight ilikuwa ngumu kweli, kwa sababu fight ilikuwa ngumu, sio kama ilikuwa ngumu sana, kwa sababu punch zangu alikuwa hazisikii. Kwa maana nikimpiga punch nikiamini ngumi kali yeye anakuwa hasikii, nahisi kwa sababu ya weight. Kwa sababu jana kwenye kupima uzito, kwa maelezo yake kwamba alisema kwamba alichelewa ndege, kwa hiyo alilala airport, kwa hiyo mpaka kuja kufika hapa Tanzania ikawa kipengele kidogo. Kwa hiyo katika uzito alitoa kilo 65.9, hali ya kuwa mimi nilitoa kilo 61.1, kwa hiyo alinizidi kilo karibia maximum karibia kilo 5 nzima, ila nikakubali kucheza naye hivyo hivyo kwa sababu nishafanya mazoezi, niko fit, so fit wangu ndio wapi, lazima nimalizie, ikabidi nicheze naye. Sema namshukuru Mungu nimepata ushindi.
Ilikuwa inakupa ugumu kwa namna gani kupigana na bondia mwenye experience kama yeye, anajua wapi pa kuingilia, wapi pa kutokea?
Ilikuwa inanipa ugumu kidogo kwa sababu ni bondia mkongwe, kama jana nilivyokuambia kwamba ni bondia mkongwe, bondia mzoefu, kwa hiyo anaelewa mazingira yote ya ngumi. Alafu kishacheza mechi ngumu, mechi nyingi sana ngumu, ashapiga sana wa Marekani, ashacheza na bingwa Nonito Donaire, yani kwa hiyo ashacheza na mabondia wakubwa wengi. Lakini pia nimekuja kuchallenge naye akaniongezea kitu kwenye maisha yangu ya ngumi.
Kuna wakati mashabiki zako walikuwa wanahitaji kama ufanye finishing kidogo tu hivi ipatikane ile KO, lakini imeshindikana. Unadhani kilichokuwa kinakwama ni nini?
Yani kwa kifupi ya kwamba kilo zetu zilikuwa tofauti. Kwa hiyo kwamba ngumi ambayo naamini mimi wao walikuwa wakiona nikimpiga ngumi kali, alikuwa anaitika kweli, inaonekana ni ngumi kali, lakini inakuwa ina madhara kwake kutokana na uzito wake mkubwa sana. Kwangu uzito wangu unakuwa mdogo kidogo, ila kama jana wangempa adhabu ya kwenda kukata kilo, angezitoa kilo 4 na mimi ningekuja huyu asingemfika hata raundi ya tatu.
Bwana, tuambie sasa ni nini kinachofuata baada ya pambano hili?
Kinachofuata baada ya pambano hili naamini kwamba ni kazi zingine, na wasikiza management yangu ya Mafia Boxing Promotion, kazi itakayokuja mezani naamini mtafahamishwa, mtapewa taarifa.
Bwana, jana mimi nilikuwa hapa mbele yako, uliniahidi 100,000 moja kwa mashabiki zako asubuhi isipopatikana KO. Hii 100,000 moja tunaipataje?
Kwa mashabiki zangu wote niliwaahidi kwamba mashabiki, unajua kuna
Mimi nimo ujue katika hao mashabiki hao.
basi nilielekeza kwamba nilielekeza kwamba 100,000 utaipata nyumbani kwangu kesho asubuhi asubuhi.
Mimi nimo ujue katika hao mashabiki.
Ndio maana yake
Bana, mimi Mbezi napajua ujue. Mimi Mbezi napajua mtaani ujue.
Njoo chukua 100,000 yako, njoo chukua 100,000 yako, huwezi kuikosa. Hiyo ni ahadi, ahadi ni deni, lazima nitimize ahadi. Njoo nichukue 100,000 zenu wote, nitawapa 100,000.
Asante.
Bwana, nashukuru sana.
Pion, fight imetamatika. Ushindi kwa majaji wote watatu uko kwako. Kwanza tuambie ilikuwa fight ya namna gani na ni nini ambacho kilikuwa kimetokea uwanjani?
Kwanza alhamdulillah, cha pili nashukuru watu wote ambao wamefanikisha mpaka mimi kuwepo hapa, Mafia Boxing, Tanga Beach Resort, kampuni yangu na Ratco, ukiunganisha wote wamenisaidia pamoja na client wangu wa gym. Nashukuru sana kwa kuniwezesha kufika hapa. Fight yangu mashallah, mpinzani ni mkali sana kutoka Malawi, lakini kwa matokeo ya majaji nashukuru kwa kushinda. Alhamdulillah.
Fight ilivyokuwa inakwenda, kuna wakati ilikuwa inaonekana hivi baada ya kumpeleka chini, lakini baada ya kurudi kuna wakati ilikuwa inaonekana hivi kama fight inaenda kukushinda hivi. Shida ilikuwa nini?
Yeye amejiandaa na mimi nimejiandaa. Kwa hiyo kila mmoja ameonyesha uwezo wake, lakini alhamdulillah nimemknockout kwa mara moja katika raundi ya tatu. Nashukuru kwa hilo, lakini kiukweli yeye ni yuko vizuri na mimi mashallah niko vizuri, ndio maana nimeshinda.
Mpinzani wako mara nyingine alikuwa anaonekana anafanya madoido ulingoni, ile ilikuwa inakupa namna gani kipindi fight inaendelea?
Cha kwanza mpinzani wangu alikuwa anaogopa kutokana na nilimzidi nguvu. Alhamdulillah. Hilo la kwanza. La pili kilichomfanya vile ni kwa sababu yuko ugenini na mimi nimeshindwa kumuingia sana ndani, nimeshindwa kufuata maelekezo ya makocha kwa kumuingia ndani, ndio maana alikuwa amewin kwa kunichezea kiukweli.
Tuambie sasa ni nini kinachofuata baada ya hiki?
Management ndio inajua, kwa hiyo mimi sijui chochote, wallahu aalam.
Asante sana.
Nashukuru.
Tell us, fight is finished, we lose. So tell us about fight.
Akuti uyankhule mmene ukufilira iwe fight waluza kuona bwa.
Aba fight so now the fight ndalusa mano next time I win, next time is win. Training hard, fight is next time.
He said he's lost the fight, yes, he's going to work on his mistakes and then he's coming back again.
Which mistake we going to work?
Ati ma mistake mene ukakonza ndati.
So Langati southpaw. Simatomenya ndi munthu sinathe kumenya ndi munthu wa southpaw bwino bwino. One one next time.
So he says he's going to fix his stance. His stance was not okay. His technique was not okay.
You see your opponent. What's your comment about your opponent?
Ationa bwanji opponent wako ukangati kuti chani?
Ah, yeah, opponent alipo. Ali bwino kwambiri opponent. So next time rematch, next time rematch.
Any word for boxing fans of Tanzania?
Ati any words to boxing fans of Tanzania? Kunena kuti chani? Mafans wao kuti chani?
Next time I win. Kama kakende school is winning Tanzania.
He says next time he's coming, he's going to do better. They should come and watch.
Okay, thank you.
All right, you're welcome.
Lukman. Hapa karibia chakula nilichokula kina. Fight imetamatika. Ushindi kwa Lukman ni jambo la kawaida. Waambie sasa mashabiki wa Lukman Kimoko, fight ilikuwa ya namna gani na ni nini ambacho kimetokea kwenye ring na ushindi huu ulikuwa unakupa ugumu kwa namna gani?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniweka salama mpaka namaliza fight hii, na nashukuru pia makocha kwa na management nzima ya Mafia Promotion Boxing, viongozi wote. Kwa kifupi ni fight ilikuwa ni hard kidogo kwa sababu huyu wao wa Malawi mara nyingi wanakuwa ni wagumu sana. Wagumu mno. Tena sana. Kwa hiyo nilijaribu kufanya jitihada zangu zote, lakini nilivyoona huyu jamaa ni mgumu, alafu pia hakujua password yangu sababu nilikuwa na injury ya pua. Kidogo ilikuwa inanipa mashaka. Ndio maana nilikuwa najaribu kuscore kwa mbali kwa sababu hii nisije nikapoteza mchezo. Ule mchezo wa kuminyana ingekuwa kwangu ingekuwa nisingeweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaamua kumwacha tu nicheze kawaida, nimweke mbali, niacheza naingia kidogo na kutoka. Mashabiki zangu nawaomba mnipokee. Ndo kwanza tunaanza. Ndo tumeanza. Kwa naomba mnipokee na nitaendelea kufanya vizuri sana. Sasa
Fight ya kwanza, kama nitakuwa sijakosea, Lukman Kimoko akiwa Mafia Boxing Promotion, kama nitakuwa sijakosea utaniweka sawa. Lukman anashinda, lakini sio kwa ushindi ule ambao mashabiki zake wamemzoea Lukman. Mimi mwenyewe nikiwa moja ya mashabiki wako, sio Lukman ule. Shida ilikuwa ni nini kwako? Kwa sababu kuna wakati ulionekana kama unaufuata mchezo wa Malawi.
na ni sahihi kwa sababu nilikuwa najaribu kulinda. Mechi ya kwanza nilicheza na Malawi nilimpiga, sikatai, raundi ya pili kwa sababu nilikuwa sina injury yoyote. Umeona, nilipojaribu kuingia kwenye mchezo wake mara kwanza alikuwa ananiforce kunirudisha kwenye mkono wake wa right. Sikustuka, alafu pia ile carpet kidogo ilikuwa inaenda kuleta shida. Kwa hiyo nikanabidi nikanyage chini. Kwa kustiki chini inamaanisha niweze kumkabili yule adui. Lakini baada ya kuizoea ring kidogo basi nikaamua kuachia. Ila mpinzani wangu ni mgumu kwa kweli.
Yeye anasema binafsi anatamani marudiano na wewe kwa sababu ameshaona madhaifu yake, ameshajua wewe madhaifu yako, anahitaji rematch na wewe. Wewe kwa upande wako hili likoje?
Liko wazi. Mimi namkaribisha tu. Aje tu muda wote, anaonana na management, anaomba. Sawa, haina shida. Tutapigana tu. Sababu sisi wote tumechagua mchezo wa ngumi. Kwa kama tumechagua wote ndo kazi yetu. Basi muda wote anaohitaji kuja, aje tu. Mimi nampokea kwa mikono miwili.
Zungumza sana mashabiki wa Lukman wanaokuangalia.
Mashabiki zangu naomba mnipokee ndugu wenu, champion wenu, haswa watu wangu wa Morogoro, Kionda, Mazimbu Road, wote kuanzia Msamvu, Morogoro mjini wote, jamani ndugu zenu, mimi nipo huku nawakilisha na nitarudi nyumbani muda wowote kuja kuwakilisha, lakini kwa sasa nipo na training, naomba mnipokee, nitafanya vizuri na nitawakilisha nchi na mkoa pamoja na timu yangu ya Mafia Boxing. Naomba asante sana.
Asante.
Shukrani.
Futa.